فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. شكر الله تبارك وتعالى لإخواننا الفضلاء ممن حضروا إلى هذه الجلسة وممن كان سببا في إقعاد هذه الجلسة العلمية. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri wale ambao imekuwa ni sababu ya kuwa na muhadhara huu hapa leo, kwa sababu ya kukumbushana mambo yanataalaka na dini yetu, dini ya Kiislamu ambayo ameichagua Allah subhanahu wa ta'ala ayakuna lilalamin dinan. Na shakara Allah tabaraka wa ta'ala li akhina al-fadhil al-muqaddim Abi Uthaymin rahimahullah hafidhahu Allah ta'ala, wa nasalu Allah tabaraka wa ta'ala lana wa lahu al-hidayah wa at-tawfiq. Mihadhara yetu hii ambayo leo itakuwa ni siku ya tatu, tuliipa unwani isemayo bayani thawabit almanhajiyya au athawabit almanhajiyya, na tulifanya muhadhara wa kwanza fi Masjidi Musa, na muhadhara wa pili ukawa katika Masjidi Luta, na muhadhara wa tatu leo ni hapa. Kwa ni muhadhara mmoja ambao una vipengele kadhaa. Na katika muhadhara wa jana tulikasema insha Allahu tabaraka wa taala leo tutaanzia katika kuelezea manhumul haddadiyya. Tutaeleza kundi katika makundi ambayo yanajiegemeza katika as-sunna wa tibai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wahum kad ghalau fi dhalik, na wao wamefanya ghuluu katika mlango huo. Wayusammauna bilhaddadiyya, na wakawa hawa wanaitwa kwamba ni mahaddadi, wafuasi wa Muhammad Mahmud al-Haddad. Na tukataja sababu za kutaja au kuwabainisha hawa kwa sababu ya kushabihiana sana kwao na as-salafiyya au na as-salafiyin, na kadhalika kutowajua watu wengi. Yani watu wengi hawawezi kutofautisha baina al-haddadiyya was-salafiyya, wanaona wale mahaddadi ndio hao masalaf, lakini bainahum baunun shasi' wa farqun kabir, baina yao hawa kuna tofauti kubwa sana. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutataja baadhi ya sifa za haddadiyya, na khulasa ya sifa zao ni mukhalafat ma taqaddamat min al-umuri wal qawaid wal usul, ni kutofautiana na yale ambayo yametangulia katika mambo tuliyoyataja, yani katika zile dhawabit au thawabit tulizozitaja, kinyume chake ndiyo manhaji ya haddadiyya. Kwa tutataja manhumul haddadiyya wa ma hiya tariqatuhum, na ipi hiyo njia yao. Wallahu tabarak wa taala a'la wa a'lam. Tumekushasema kwamba al-haddadiyya ni kundi ambalo limezalika, yani min al-jamaat al-muasira, katika makundi ya asri hii, sio yale makundi ya zamani kama vile ar-Rafidha, al-Qadariyya, al-Murji'a. La, hadhihi Firaq alqadima. Lakini kuna alfiraq almuasira, makundi yaliyozuka zama hizi kama vile al-Ikhwan almuslimin, kadhalika hawa al-Haddadiyya ni kundi ambalo limezuka miaka ya 90 na kiongozi wao ni Mahmud al-Haddad al-Masri. Kiongozi wao ni Mahmud al-Haddad al-Masri. Kwa al-Haddadiyya nisbatun ila Mahmud al-Haddad. Na wanao hawa wanao viongozi wao na wafuasi wao na wanao maulama wao na watu ambao waliafikiana na wao, kuanzia huyo Mahmud al-Haddadi na Al-Fawz al-Kuwaiti na wengine katika Falih al-Harbi na wengine katika wafuasi wao au viongozi wao katika al-Haddadiyya. Wanataja baadhi ya ahlul ilmi sifa zao, ambao katika wale walitaja sifa zao kwa at-tafsil ni Al-Sheikh Al-Allama Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala. Alitaja sifa za Haddadiyya akasema sifatuhum al-awwal, sifatuhum al-ula au sifatuhum al-ula, sifa yao ya kwanza bughdhuhum liulama al-manhaj as-salaf al-mu'asirin. Sifa yao ya kwanza wanakuwa na chuki na maulama wa as-salaf al-mu'asirin. Kwa hivyo tumesema katika darasa ya jana na iliyotangulia kwamba wajibu ala almuslimina ihtiramu ahli alilm, wa dhakarna fi dhalika adilla, na tukataja dalili kadhaa kwamba ni wajibu kwa Waislamu kuwaheshimu wanawachuoni. Kinyume chake, yani kuwaheshimu na kuwapenda, kinyume chake ni kuwachukia na kuwadharau. Kwa sifa ya Haddadiyya ni kinyume na sifa ya ihtiramu ahli alilm. Fahum yubghidhuna ahli alilm, wanawachukia wanawachuoni muasirin, wale ambao wapo katika zama hizi. Wa hadha khata'un, na hilo si sawabu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kuwafanyia ihtiramu ahli alilm. Kwa ukiwaangalia mahaddadi la yahtarimun, mahaddadi la yahtarimun lal Albani, hawamfanyii ihtiramu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wanasema al-Albani ni murji, ana itikadi ya kiirja. Wayatakallamuna fil Albani wala yahtarimuna lal Fawzani, wala wamfanyii ihtiramu al-Fawzani, wala yahtarimuna ahadan min ahli al-ilm al-mukhalifina lahum, wala hawamfanyii heshima yoyote katika wanawachuoni waliotofautiana na wao. Hawa tunaweza tukasema ni mahaddadi wa zama za nyuma kidogo hapo. Waman shabahahum, na wanaofanana na mahaddadi katika wao vijana ambao yad'una salafia wa sunna, ambao wanadai salafia na sunna, ambao wanafanana na mahaddadi katika hili, fala yahtarimuna min ahli alilm ahadan ghaira man wafaqahum, hawamuafiki katika wanawachuoni yoyote na kumheshimu. Tunaona leo vijana wanaoparamia mfano wa Sheikh al-Allama Saleh al-Suhaimi au Suleiman al-Ruhaili au Muhammad ibn Hadi, na min tarfin khafi al-Allama al-Fawzani, kadhalika al-Abbad na wengine katika ahlul ilmi was sunna, katika ulama wa mamlaka al-Arabia as-Saudia, la yahtarimunahum, bali wanawachukia kwa sababu wametofautiana na alim ambao wao wameona ni waliona kwamba alimu huyo ni wajibu kumfuata. Kadhalika ukienda zako Aljazair, fala yahtarimuna Sheikh al-Allama al-Farkus, hawamheshimu al-Allama Farkus. Kadhalika Abdul Hamid Jum'a, hawaheshimu wale ambao ni ruus wa da'wa ya ahli sunna wal jamaa fi tilkum al-bilad. Kadhalika lau tarejea katika الديار اليمنية فلم يبقى عالم في اليمن, wanawafanyia tani Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya al-Bura'i, wanamfanyia tani Muhammad Sheikh Abdullah Mar'i, kabla yake mdogo wake Sheikh Abdurrahman wa Muhammad al-Wasabi.
Wa ghairi haulai min ulamai sunna fil Yaman. Na wanadai kitendo chao hicho cha kuwatani wale ahlul ilm ni difaa'un an salafiyati was sunna. Wanafanya hayo ni kwa sababu ya kufanya difaa ya as-salafiyya was sunna. Kwa hadhihi illa takun haddadiya, jambo hili isipokuwa kama ni haddadi basi ni rawasib rasiba min rawasib al-haddadiyya. Kadhalika min sifatihim ad-damima, katika sifa za mahaddadi zinazotajwa na ahlul ilm ni qauluhum fi tabdi' man waqa'a fi al-bid'a min ahli al-ilm, fi tabdi' man waqa'a fi al-bid'a min ahli al-ilm, katika kuwabidiisha katika wale wanawachuoni waliofanya au kukariri baadhi ya bid'a. Mahaddadi al-Qudama wa zamani yubaddi'un al-Hafidh ibn Hajar wal-Imam an-Nawawi wash-Shawkani, wanawabidiisha wote hao kwamba si wanawachuoni wa sunna. Ama Ibn Hajar al-Asqalani wal-Hafidh an-Nawawi hawa kwa wao ni ashaira. Wa amma ash-Shawkani fi az-Zaidi, Shia Zaidiyya, ويطعنون في علماء كثيرة, kwa sababu tu hawa maulama walikosea katika baadhi ya vitu au waka'u fi al-mukhalafati wal bid'ah. Kwa utakapomsikia mtu anamtani, sio anamkosoa, la, anamtani al-Imam an-Nawawi rahimahullah, au anamtani al-Imam al-Hafidh ibn Hajar, au anamtani al-Imam Abu al-Husayn al-Bayhaqi, au anamtani al-Imam ad-Daraqutni wa ghairi haula'i min ahli al-ilm, fa'lam annahu haddadi, fahamu kwamba yeye ni katika mahaddadia. Kwa min sifatihim, katika sifa zao ni kuwatani maulama, yani tanu ala alulama alladhina waka'u fi albid'i wal akhta. Na katika muhadhara wa jana tulieleza kwamba kuna tofauti baina ya ta'ni ala alalim wa raddu khata'ihi, baina ya kumtani mwanachuoni kwa sababu ya kosa lake na baina ya kukosoa kosa lake. Fa ahlu sunna yaruddun akhtaahum wa yahtarimuna ahla alilm, na wanawafanyia heshima na kuwaheshimu wanawachuoni. Kadhalika min sifatihim adh-dhamima, miongoni mwa sifa za haddadiya tasatturuhum bibadhi ulamai sunna makran wa kaida, kujisitiri kwao nyuma ya mapazia baadhi ya wanawachuoni, kwamba unaweza kuona kwamba sisi wakasema wao nahnu nahtarim Ibn Baz, tunamheshimu na kumfuata Ibn Baz, tunamheshimu fulani na fulani. Wanafanya hayo tasatturan makran wa khidaa, wanafanya hayo kwa sababu ya kujistiri kwa nyuma ya hao wanawachuoni, lakini katika uhakika wa mambo ni kwamba hawaheshimu hao wanawachuoni. Kwa hivyo kadhalika ukiwaangalia hawa vijana wa kileo, kadhalika yatasattarun waraa baadhi ahli alilm, kama wanavyodai kwamba sisi tuko pamoja na Sheikh Rabi' mathalan, au sisi tuko pamoja na Sheikh Ubaid mathalan, au sisi tuko na fulani na fulani katika ahli alilm, kadhiban wa zura. Hawa yote wanayasema kwa sababu ya uongo, lakini uhalisia la yutabiqun nasaiha ahli alilm, hawatabiq la amaliyan wala qawliyan nasaha za ahli alilm. Nasaha za ahli alilm ni adam altaqatu' wa adam almuqata'a والصبر على المخالف ونصحه ومحبته وبذل الجهد في إرجاعه إلى الحق. Wanawachuoni utawasikiliza wanasema ni wajibu kumsubiria aliyekhalif, yani ikitokea ndugu yako inharafa an jadati sawab, ni wajibu kumsubiria, ni wajibu kumstiri, ni wajibu kumkurubisha, ni wajibu yani muhawala irja'ihi ila sawab. Wakad fa'alu dhalika haqqan, na wanawachuoni waliyafanya hayo. Sizungumzi mbali mimi, wanawachuoni ambao nazungumza baadhi ya qadaya almuasira.
Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwa ushahidi wa baadhi ya wanawachuoni kwamba sabara ala al-mukhalifina hatta tafha al-kayl, aliwasubiri baadhi ya mukhalifun miaka mingi. Abu al-Hasan al-Ma'ribi ilikaribia miaka 10 ana mikhalafati yansahuhu sirran, anamnasihi kwa siri, akienda Makka au Madina wanakutana, wayubayinu lahu khata, mpaka alipoona kwamba hadha ikhtara al-batil binafsihi. Kadhalika ilipotokea baadhi ya mikhalafati kwa Sheikh Yahya al-Hajuri 7 sinin, miaka 7, yansah wa yansah bi dhabt an-nafs, na anawanasihi watu wasubiri nafsi zao. Wa hakadha sirat ahli al-ilm. Kwa tasattur waraa ahli al-ilm, kusema kwamba sisi tuko na baadhi ya wanawachuoni, sisi tunafuata taujihati za ahli al-ilm, kadhiban wa zura, kwa sababu ya uongo, lakini lengo lao ni maslahi yao waliokuwa nayo. Kadhalika min sifatihim adh-dhamima, katika sifa zao ni insha alqawaid almukhtaraa, kuanzisha baadhi ya qawaidi mpya kwa ajili ya difaa an anfusihim. Katika siku za karibuni kulizushwa qaida isemayo nahnu ma'al kibar, nafikiri mshaisikia kwamba sisi tuko na maulama wakubwa, hakuna hata mwanachuoni mmoja qadiman wa haditha amestadili wanapotofautiana wanawachuoni, basi uangalie umri wao, ufuate kauli ya wale ambao ni kibar. Nahnu ma'al kibar qaida mukhtaraa. Hakuna qaida isemayo kwamba unapaswa kufuata wanawachuoni wakubwa ukiwa unakusudia ukubwa wa elimu au ukubwa wa umri. Lakini akhdhu al-mashura min kibari ahli al-ilm wa akhdhu at-tawjih, na kuchukua tawjih na kutoka kwa wanawachuoni wakubwa, fahadha, au kwa wanachuoni umuman, fahadha al-matlub. Lakini kusema tu kwamba mimi nitaangalia shekhe fulani ana umri gani, al-ilmu la yataallaq bil-umr, faqad ya'rifu as-saghira ma la ya'rifuhu al-kabir. Wanasimulia baadhi ya ahlul ilm kwamba walitoka baadhi ya watu wakaenda kwa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, wakati wanaenda akanyoosha mkono kijana mdogo katika majumua, akataka kuzungumza. Umar akamwambia kwamba waache watu wazima waongee. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, law kana al-amra bikibari sinni lamastahaqta hadha al-manzila, lao ingelikuwa inazingatiwa ukubwa wa umri, basi hiyo manzila uliyokuwa nayo kwa khalifa almuslimin usingekuwa hapo, kwa sababu kuna watu ambao wana umri zaidi kuliko wako, kuliko wewe. Wa innamal mar'u bisagharaihi lisani walqalb, lakini mtu anazingatiwa kutokana na moyo wake na ulimi wake, sawa kana saghiran au kana ish kana kabiran. Ndio maana Zuhair ibn Abi Sulma akasema lisanu alfata nisfu wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratu lahmi wa dam. Mtu anazingatiwa kupitia ulimi wake, maneno anayoyasema na moyo wake. Ukitoa vitu viwili hivyo, uliobakia ni nyama na damu tu. Haina maana kuwatweza kibaru sin wa ulama alkibar na wanawachuoni wakubwa kiumri, lakini alhaq la yu'raf bihadha, lakini haki haifahamiki kwa sababu ya umri mkubwa. Haki inafahamika bimadha? Bidalil, bidalil. Na talabatul ilm waangalie a'mar ahli alilm, wanawachuoni katika jahabidhatu hadhihi al-umma wengi ambao wamekufa duna al-50 min a'marihim, wamekufa chini ya miaka 50. Kwa tusizingatie aqwalahum kwa sababu walikufa wakiwa wadogo. Kwani al-Imam an-Nawawi amekufa akiwa na miaka mingapi? 45. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala mata wa umruhu 45 sana, 45, min sighari ahli al-ilm. Tusiwazingatie hawa Imam Nawawi rahimahullah yahki aqwal almutaqaddimin, ananukuu wanawachuoni waliomtangulia kabla yake wakubwa zake, thumma yunaqishuha bil adilla. Kwa kaida hii ya kihaddadi, maana yake tusiangalie, yani bighadh an-nadhar, tunafunika macho yetu tunasema tu hadha qawlu fulan wa huwa akbar min Nawawi fanakhudh bihadha al-kabir. Qaida nahnu ma'a al-kibar qa'idatun batila. Alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema albarakatu ma'a akabirikum, baraka ziko na watu wazima wenu. Na kuna tafsiri mbalimbali za wanawachuoni, na wala hahitaji vitabu kuangalia tafsiri za wanawachuoni vingi. Abu Uthman as-Sabuni katika kitabu chake ambacho watu wanasoma ametaja maana, baadhi ya maana za wanawachuoni. Albaraka ma'a akabirikum ay akabiru fil ilmi was sunnah, fa kullu sunni kabir wa kullu mubtadi' dhalil saghir, kila mwana sunna ni mkubwa kiumri. Kwa albaraka ma'a akabirikum, almuradu bil akabir ايش? Ahlu sunna, wal asaghir ahlu bid'ah, wale wadogo ni ahlu bid'ah. Kullu mubtadi' saghir. Kwa sababu gani saghir? Kwa sababu bid'a ni saghira mustahdatha. Leo sisi hapa ambao vijana wenye miaka 30 na ngapi tunazingatiwa ni wakubwa katika dini, kwa sababu dinuna naakhudhuhu min manba'ihi safi, tunachukua kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mubtadi' mwenye miaka 100 yutabar saghiran, kwa sababu dini yake pengine ameichukua karne ya 6, fadha saghir. Si kama tunaelewana? Kwa hadithi ya Bwana Mtume kwanza imetaja baraka, haijataja haki. Mtume hajasema alhaqu ma akabirikum, qala albaraka ma akabirikum. Jambo lingine amesema Bwana Mtume, wanachuoni fassaru al-asaghir bi ahli al-bid'ah wal akabir bi ahli sunnah. Kwa hivyo kusema kwamba alhaqu marbutun bi kibari ahli al-ilm fahadha batil, lam yaqul bihi ahad min ahli al-ilm, hakusema yeyote katika wanawachuoni. Wallahu tabarak wa taala a'la wa ahlam wa a'lam. Kadhalika min sifatihim adh-dhamima, katika sifa za Haddadia huwa da'watu an-nas ila taqlidi shaykhihim wa alimihim, wanawalingania watu kumqallid shekhe wao. Yani ili wewe uwe ni katika wana sunna watakaokuwa pamoja na wewe, ni lazima ufuate kauli ya shekhe fulani, lazima. Wa hadha lam yujibuhu Allah wala rasuluhu wala qala ahadun min ahli al-ilm. Hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema kwamba kuna mtu ambaye ni lazima kumfuata asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mahaddadia ilikuwa ili uwe pamoja na wao lazima umfuate Mahmud al-Haddad fi kulli ma yaquluhu, katika kila ambalo analosema. Kadhalika walipokuwa Falihul Harbi wa ghairuhum, na vijana wale alladhina yad'una as-salafiyya, ni lazima umfuate Sheikh Rabi' la ghair. Kwa wao ni lazima. Yani Sheikh Rabi' qala qawlan khalafahu al-Fawzan, khalafahu as-Suhaimi, khalafahu fulan, la ta'khudh biqawl illa biqawlihi. Ukitaka uwe sunni salafi ni lazima uchukue kwa kauli. Hadhihi bid'atun ahdathaha al-Haddadiyya, hiyo ni bid'a ambayo ameianzisha nani? Al-Haddadiyya fi jami'i al-masail. Hata mwanachuoni akiwa yeye ndio kwanza, haiwezekani kuwa mwanachuoni yeye ndio faqih wala yaarifu al-fiqh kama yaarifuhu ahadu min ulamaihi wa aqranihi. Yani katika umma huu faqihi wetu ni fulani, kwa hiyo masaili al-fiqh la tukhalifu hadha. Au tuseme katika masala ya lugha, hakuna mwanachuoni wa lugha mwenye maarifa isipokuwa huyo, kwa ni lazima wewe umfuate huyo katika kila haiwezekani. Shafi'i rahimahullahu ta'ala yaqul abati sunna an tajtami ala ahad, sunna imekataa kukusanyika kwa mtu mmoja, haiwezekani mtu awe na ilmu yote, haijawahi kutokea na haitatokea isipokuwa Bwana Mtume alladhi kana yanzilu alayhi alwahy. Si Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, pamoja na kumsifu kwake al-Imam Sibawayh, anasema Sibawayh ndio refali wa lugha ya Kiarabu, hakim al-hakam Fi lisani al-arab. Katika sehemu nyingine anasema ni hakimu lisani al-arab al-Imam Sibawayh. Lakini pamoja na yote Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah khata'ahu fi 80 mas'ala fi kitabihi al-Kitab. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amemkosoa al-Imam Sibawayhi ambaye ni takhassusi yake ni lugha katika kitabu hicho kimoja. Sibawayhi na kitabu kinaitwa Al-Kitab katika lugha amekosea makosa 80. Amekosolewa na mtu ambaye sio takhasusi yake ile. Kwa hauwezi kutuambia kwamba tutachukua kauli ya Ibn Taymiyyah bado tusichukue kauli ya hapana. Fi kulli waqi'atin wa nazila, fi kulli waqi'atin wa nazila, katika kila tukio linalotokea, idha ikhtalafa ahlul ilm fayundharu ila ad-dalili awwala. Kwa Ibn Taymiyyah makosa aliyomkosoa Sibawaihi wanawachuoni wataangalia man huwa al-musib, fa in kana Ibn Taymiyyah akhadhu bihi au biqawli, watachukua kauli yake. Kwa haiwezekani kutuambia kwamba mwanawachuoni huyu fi hadha albab kwamba ndio musib, ni lazima apatie katika kila jambo. Na ahlu sunna wal jamaa yunafiruna an-nasa an at-taqlid fala yuqalliduna ahadan ghayra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Na taklidi inayokusudiwa hapa ni kumfuata mtu kwa upofu, yani ittiba'u man laysa qawluhu hujja bila hujja, kumfuata mtu ambaye kauli yake sio hoja bila ya hoja, ndio taklidi. Na mtu ambaye kauli yake sio hoja ni watu wote asiyekuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila asiyekuwa mtume kauli yake sio hoja. Kwa taklidi ni ittibaa man laysa qawluhu hujja bila hujja. Kwa hivyo la nad'u ila taqlid, hatuwalinganii watu katika taklidi, jambo ambalo wamelikataa wanawachuoni qatiba, wanawachuoni wote. Kadhalika min sifatihim adh-dhamima, katika sifa mbaya za al-Haddadiyya adamu thubuti fi thawabit. Katika sifa za Haddadiyya adamu thubuti fi thawabit, hawathibiti katika thawabit. Elimu sio hela, elimu sio pesa. Na kusudia kusema kwamba inawezekana leo ukawa na 100,000 alafu kesho ukawa huna, umeitumia. Kwa leo unaweza ukasifiwa kwamba jamaa ana pesa sana, alafu kesho ukawa huna. Lakini haiwezekani leo umwambie mtu fulani ni alim alafu kesho uje ugeuke kwamba hajui chochote. Ima utakuwa ni dhalim au mwongo, ima fil ula au fi thania. Sisi tunaelewana? Kwa al-Haddadiyya la yathbutuna fi thawabit, maana yake ni kwamba wanaweza wakamsifu mtu kwamba leo ni alim, kesho wakitofautiana naye wanasema la shay, hana ilmu yoyote. Haya yamefanywa na baadhi ya watu. Abul Hasan al-Ma'ribi pindi alipokuwa hajatofautiana na baadhi ya wanawachuoni wa Yemen, kana yusamihim biulama, alikuwa anawasema ni maulama. Baada ya kutofautiana nao akawaambia ni salsa. Salsa maana yake Kiswahili ni tomato paste, ni watu ambao hawana elimu, ni salsa, ibara an salsa. Sasa juzi ilikuwaje kwamba hawa ni wanawachuoni leo wamekuwa ni tomato paste, tungule? Kadhalika al-Haddadiyya, miaka minne iliyopita mitano iliyotangulia, vijana hawa walikuwa wanasema Yaman kuna maulama, ulama ul-Yaman, na walikuwa wakiwataja wanawataja hawa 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 ambao leo wanawaponda, walikuwa wanawataja ulama ul-Yaman, Muhammad al-Imam, Abdurrahman al-Adani, Abdul Aziz al-Bura'i, Abdul Musawwir al-Arumi, Muhammad al-Somali, al-Dhamari na wengine katika wana ulama sunna fil Yaman. Leo ukiwauliza kwamba katika jambo fulani mimi nimechukua kauli ya ulama ul-Yaman, wanakwambia sisi tunataja maulama, tunataja upuuzi. Upuuzi kipi? Ina maana wale walikuwa sio maulama hapo zamani, au wewe unawadhulumu hivi sasa? Haiwezekani. Imma an takuna kadhiban fil ula au fi thania. Inawezekana pale ulipowaita maulama hawakuwa maulama, kwa sababu Mtu hata kama atapinda sio kwamba ilmu yake imeondoka. Wako maulama wa bid'a ni maulama indahum ilm, lakini ni sio na sunna. Kwa adamu thubuti fi thawabit, la yakunu shakhsu aliman illa idha balagha martabata alilm wala yazulu ilmuhu bilmukhalafa. Ilmu yake haitaondoka kwa sababu eti amemkhalifu fulani. Kwa usije ukamsema mtu ni alim kwa sababu amekusapoti katika msimamo fulani, na usije ukasema kwamba sio alim kwa sababu amekukhalifu katika msimamo fulani. Fa inna hadhihi amana. Naam, sisi tunafahamu kwamba alulama darajat, inafahamika alulama darajat, maulama hawako katika daraja moja, lakini haina maana kumuondosha mtu ilmu yake bisababi almukhalafa. Hadhihi simatun min simati alhaddadiyya. Wa min sifatihim, na katika sifa za haddadiyya as-sabbu wash-shatm, ni watu wana matusi sana. Haya ameyasema Sheikh Rabi' katika baadhi ya vitabu kwamba wanapotofautiana al-Haddadiyya na wenzi wao wako tayari kuwatukana matusi makubwa sana. Yani Sheikh Rabi' ukisoma baadhi ya vitabu vyake anasema kwamba Fawz al-Bahraini miongoni mwa viongozi wa mahaddadia qala, amesema kadha kadha, alafu kuna neno analiondosha Sheikh Rabi' anasema kalimatun la astati'u hikayataha, hapa nilipoondosha kuna neno ambalo siwezi kulisema. Kwa nini hawezi kulisema? Matusi. Wanawatukana almukhalifin, hata kama ni mtu wa bid'a, mtu unayemkosoa huwezi kumtukana. Kosoa batil yake aliyoikariri ya kidini, si kutukana shakhsia yake. Hamna alaka juu ya ufupi aliyokuwa nao au juu ya urefu aliyokuwa nao. Dhalika khalqullahi faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Hakuna alaka baina ya shakhsia. Unamkosoa makosa aliyoyafanya ya kidini na sio kutaja aibu zake pia. Sasa miongoni mwa sifa mbaya za Haddadia ni asabu washatmu fi rad, na haya yapo sana haya kwetu, kwa wafuatiliaji washayasikia sana. Kuna watu washatukaniwa mama zao, kuna waliotukaniwa baba zao, kuna waliotukanwa wao wenyewe. Wa hadha laysa manhaj as-salaf. Manhaj as-salaf ar-radd ala al-mukhalif biadabin, wa adabu, na tafnidu bawatilihim. Kwa as-sabb wash-shatm, matusi si katika manhaj ya ahlus-sunnah wal jamaa. Walam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahishan, hakuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ni fahish kwamba anatukana wala anajilazimisha kutukana. Kwa hiyo الرد لا يكون بالسب والشتم، لكن يكون بقال الله وقال الرسول عليه الصلاة والسلام. Kadhalika katika sifatuhum adh-dhamima, sifa zao mbaya za mahaddadia ni adam al-ma'rifati al-kafiya limanhaj as-salaf. Wanazungumza sana mambo ya salaf pasi na kuyafahamu kiundani. Wanazungumza sana mambo ya ahli sunnati wal jamaa pasi na kuyafahamu kiuhalisia, kiuhakika. Ala sabili almithal, mas'ala ya ar-radd ala al-mukhalif, haya ni mas'ala ambayo wamekubaliana ahlul ilm kwamba min al-masail min al-furudh al-kifayat, lakini wao wanayafanya kama vile katika mas'ala ya furudhu al-a'yan kwamba ni wajib ala kulli shaykhin wa da'iya an yarudda ala ahli al-bid'a al-mu'ayyanin, wa hadha laysa sawaban. Kwa kabla ya kuzungumza jambo katika mambo ya manhaj ahli sunnati wal jamaa, yambaghi an ya'rifu dhalika, ni wajibu wao kufahamu jambo hilo kiundani kabisa. Kwa hivyo Maarifati almanhaj salaf, kufahamu manhaji ya salafi, ukweli wa kuyafahamu, basi hilo ni katika mambo ya wajib kwa talibul ilm ambaye anataka kuzungumzia dawati ahli sunnati wal jamaa. Mwisho kabisa katika muhadhara wangu huu wa leo, katika kutaja baadhi ya sifa za Haddadia, nataja sifatu al-kadhib wa talfiq al-akadhib, ni sifa ya uongo. Mahaddadi miongoni mwa sifa zao ni sifa ya al-kadhib, na wanapothibitishiwa kwamba walichokisema sio sahihi yataharabun. Washamzushia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala annahu muwafiquhum, kwamba Sheikh Al-Albani anawafiki wao katika baadhi al-umur, au Sheikh Ibn Uthaymeen katika baadhi ya mambo. Wa kullu dhalika kadhibun wa zur. Kadhalika maduati wangapi ambao wamezushiwa, wameongopewa, sawa sawa maduati wa Mombasa, maduati wa na sehemu kadhaa. Kwa hivyo la yajuz, haifai mtu ayakdhiba ala al-mukhalif. Usizushe jambo alafu ukaliegemea kwa mtu ambaye unataka kumkosoa labda, hadha la yajuz. Na ndio maana Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala anasema ahlus sunna hinama yarudduna ala al-mukhalifin la yakdhibuna alayhim, ولهذا ينقلون بالكتاب والصفحة والسطر. Ndio maana wanaposema fulani amesema kadha, fulani amesema kadha, basi unukuu kitabu na ukurasa, ikiwezekana mpaka mstari. Wananukuu qala fulani ibn fulani katika kitabu chake fulani, ukurasa fulani. Na tahari zaidi, kama anataka kufanya tahari zaidi, ni kutaja hata tabaa. Ama kama ni maneno ameyazungumza, ni kutaja ile sauti asautia, na ikiwezekana utaja mpaka sekunde fulani amesema kuanzia dakika ya kadha na dakika ya kadha. Fa innahu la yajuzu alkadhibu ala almuslimin, kwa sababu haijuzu kuwazushia Waislamu. Na ikiwa jambo wamelisikia, yani yule bwana amelisema lakini halimo ndani ya sauti wala ndani ya kitabu, fa inna ahla sunna yaqulun balaghana anhu annahu qala wa in kana ma yuqalu anhu sahih fakadha wa kadha wa kadha wa kadha. Imetufikia habari kwamba fulani amesema jambo fulani, na ikiwa hili lililotufikia ni sahihi, basi unaendelea na mazungumzo yako. Pengine utawaachia wanaokusikia wahukumu kwa yale uliyosema. Yani fa in kana ma yaquluhu sahih fa hadha hukmu, ikiwa anayoyasema ni sahihi ndio hukumu yake, na ikiwa anayoyasema sio sahihi, maana yake mimi nitakuwa nimekosea. Na al-uhda na jukumu atakuwa nalo yule ambaye amekunukulia habari. Lakini tusema amesema fulani, ukiambiwa lete ushahidi wa pale aliposema, la, ahlus sunna la yaf'aluna hadha. Ahlus sunna yataakaduna fi al-kalami ala an-nas. Katika muhadhara wa jana nilizungumza kwamba asili ya kuwazungumza watu ni haramu, yani haifai kumvunjia heshima Muislamu, hadha huwa al-asl. Na ndio maana min sifatihim adh-dhamima, katika sifa za Haddadia ni dhaght ala al-mukhalifin bidhikri uyubihim wa ma'asihim, wanawafanyia dhaght wale waliotofautiana nao kwa madhambi. Yani mfano kama anakuwa anajua aibu yako mathalan, atakuja kukutajia ile aibu yako, yani wewe ulichokosea au khilafu yenu ni katika masail ilmia, yeye atakutia dosari katika masail amalia, mambo ya aibu. Kule kwetu Tanzania kulitokea mzozano fulani baina ya watu fulani wa kidini. Yule bwana ambaye anahesabika ni mukhalif alizungumza mambo ya kihoja kwamba jambo hili si sahihi kwa dalili kadha wa kadha wa kadha. Jamaa wa kisalafi ambao ni wana sifa za kihaddadia walipokuja kumjibu walisema hivi, huyu ana aibu zake, lau tukizitaja atahama mjini hapa, atahama Dar es Salaam, atakimbia. Kwani yeye ametaja aibu za mtu pale?
Wewe ambaye unataka kutaja aibu za huyo mtu, wewe huna aibu? Fajalla man la aiba fihi wa ala, fa in ra'aita fihi aiban fa in ra'aita fihi khalalan fasudda al-khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Ukiwa kuna sehemu utaona aibu, basi hifadhi, kwa sababu ametakasika yule ambaye hana aibu wala khalali yoyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana amezungumza masail ilmiya, amesema mnachokisema sio sahihi kwa ushahidi kadha na kadha na kadha na kadha. Kilichokuwa wajibu juu yako ni kusema kwamba tulichokisema sisi ni sahihi kwa dalili 1, 2, 3. Almuslimuna yuriduna hadha, Waislamu hawataki kusikia aibu za watu, kama alivyosema Allah, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu. Kwa hivyo الضغط على المخالفين بذكر عيوبهم فليس أحد ليس له ذنوب والمعاصي, hakuna mtu ambaye hana maasi. Fa in kana Allahu qad satarak fahmadillah, ikiwa madhambi yako hayafahamiki kwa sababu Allah ameyasitiri, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Wala tantahiki sitrata Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa haya ni baadhi ya sifa za mahaddadia. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. ولعل أخانا أبا أيمن أن يعلق بأشياء فليتفضل مشكورا. بعد maswali. Anasema ataalik baada ya maswali, kwa hiyo tatoa fursa ya maswali MUHADHARA wetu huu wa mwisho. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala التوفيق والسداد، ونسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا من عباده الأبرار ولا يجعلنا من عباده الأشرار. Kwa tunaruhusu maswali. Naam.